Habari yako mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, nikiamini ya kwamba amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe na amekuwa wa msaada sana katika maisha yako, kwani ni Mungu mwema na ni wa upendo. Tuna kila sababu la kusema sifa, utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka, na hakika nafsi ya kila mmoja itaweza kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha. Baba wetu na Mungu wetu ametujalia kupatana tena. Mtazamaji wangu, hakika wewe umekuwa wa baraka sana kwetu. Kwako kukichagua kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na zaidi ya yote kuichagua runinga tunayoienzi ya Undugu TV. Nasema mara tena karibu. Ni mimi wako Pst.Florence Ndolo. Naomba tuandamane kwa pamoja kwa kipindi na mahubiri ya leo, na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Ni asubuhi njema, asubuhi ya furaha. Umetuwezesha kupatana tena na kila sababu ya kusema ni asante. Tuzungumzie mausia yako, neno lako takatifu. Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuelewa na hata kufahamu mausia yako, kuyatekeleza sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Katika kitabu cha Zaburi 35, Zaburi 35 mstari wa kwanza kuendelea, mstari wa kwanza kuendelea. Asubuhi ya leo naomba tukajifunze Yesu aliye mtetezi wa kweli. Yesu mtetezi wa kweli kwetu. Mstari wa kwanza. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Yesu mtetezi wa kweli. Hakika Kristo Yesu ni mtetezi wetu, na tunapopatwa na changamoto za maisha, tunapopatwa na magumu ya maisha, anasimama kama mtetezi wa kweli kwetu. Ndio Daudi akajua ya kwamba yeye peke yake ndiye mtetezi wa kweli. Tunajua vizuri sana Sauli alitafuta Daudi ili amwangamize, lakini Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu ni mtetezi wetu, alimtetea Daudi, na ndio maana tunamsoma Daudi kuwa shujaa wa imani. Naye Daudi alimwomba Mungu, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami. Vita vya Mkristo si vita vya mwili na damu. Tunaye mtetezi wa haki, tunaye mtetezi wa kweli, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anaendelea na kusema, upigane nao wanaopigana nami. Kwa Mkristo wa kweli, hakika hatuna uwezo wa kurusha mangumi na mateke, na hiyo sio vita ya Mkristo wa kweli. Vita vyetu si vita vya mwili na damu, tunapigana kiroho. Na ndio Daudi anasema, pigana na wao wanaopigana nami. Bwana asifiwe. Anaendelea na kusema, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Daudi anazidi kumwomba Bwana ashike ngao na kigao ili ampiganie, asimame amsaidie. Ni mara ngapi umesimama ujipiganie? Ni mara ngapi umesimama utete na wao wanaoteta na wewe? Daudi amemwomba Mungu na ameelekeza maombi yake akijua ya kwamba vita vyake kama Mkristo si vita vya mwili na damu, lakini ni vita vya kiroho. Na ndio anaomba Mungu akimwambia, uishike ngao na kigao, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa 3, utoe na mkuki uwapige wanaonifuatilia. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatilia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatilia. Kila asubuhi, kila kuchao, siku kwenda ile ingine, tunafuatiliwa na maadui zetu ili watumalize, ili watuangamize. Lakini Daudi anazidi na kumwomba Mungu akimwambia, simama unisaidie, ushike ngao na kigao. Mstari wa 3 unasema, utoe mkuki uwapige wanaonifuatilia. Na ndiye akamwambia Musa na wana wa Israeli, ni kweli Farao ametoka akiandamana na majeshi wa vita wawakimbize nyinyi wana wa Israeli, lakini wakati unakuja mtatazama nyuma na kamwe hamtawaona tena. Na ndio maana Daudi anaendelea na kumwomba Mungu, waaibishe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Maadui zetu wanatutafuta bila kosa, bila sababu, wanatukimbiza, watuangamiza bila sababu. Lakini Daudi anajua ya kwamba anaye mtetezi wa kweli, na ndio maana anazidi na kumwomba Mungu, waaibishwe, wafedheheshwe wanaoifuatilia nafsi yangu. Bwana ana uwezo wa kuwaibisha maadui zetu. Bwana ana uwezo wa kuwafedhehesha maadui wote. Mpendwa, usife moyo. Mpendwa, usibabaike. Tunaye mtetezi wa kweli, tunaye mtetezi wa haki, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Daudi anazidi na kusema, warudishwe nyuma, wababaishwe wanaonizulia mabaya, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Zetu wanatuwazia mabaya kila wakati. Mbona asikufe? Mbona asipate ajali? Mbona watoto wake waharibike? Mbona bwana yake ahangaike? Wanatuwazia mabaya. Na ndio Daudi anamuomba Mungu akisema, ee Bwana, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wanaotuwazia mabaya wafadhaishwe. Mpendwa mtazamaji, usihofu, tunaye mtetezi wa kweli. Ama maadui zako wanaokuzunguka usiwaone kuwa wengi, pengine unawahesabu moja kwa moja, usiwaone kuwa wengi. Tunaye Mungu, ana uwezo wa kutupigania. Na ndio Daudi anasema na anaendelea na kumwomba Mungu akisema, wewe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Wawe kama makapi, wawe kama makapi, warushwe na upepo, watakukujia kwa njia moja, lakini Bwana Mungu wetu atawafanya kuwa makapi, na bila shaka malaika wake atawaangusha chini. Watatokea kwa njia moja, watakukujia kwa njia moja, lakini Bwana atawatorosha, atawaondoa kwa njia saba. Shukuru Mungu, tunaye mtetezi wa haki. Mpendwa, usife moyo. Daudi anazidi na kusema, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Njia yao na iwe giza na telezi, kila wanapokufuatilia. Daudi anasema, ee Bwana, njia ya maadui zangu na iwe giza, wasipate niona, na iwe giza na iwe telezi. Tunajua vizuri sana njia telezi haipitiki, njia telezi haipitiki. Na ndiyo Daudi anazidi na kumwomba Mungu, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Mpendwa, usihofu, zidi kuendelea na mbele, mbele ni salama. Zidi kumtumainia Mungu, Bwana wa majeshi atakupigania. Wanaokufuata nyuma, usiogope, punde tu Bwana atafanya njia zao kuwa giza na utelezi kila wapitao, katika jina la Yesu, kwa sababu aliye mtetezi wetu, aliye mtetezi wako ni hai. Haleluya! Maana bila sababu wamenifichia wafu, maana bila sababu wamenifichia wafu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu, maana bila sababu wamenifichia wafu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Kila kuchao tunachinja kama kondoo kichinjioni, lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
Wamenifichia wafu bila sababu, wameichimbia shimo nafsi yangu, wamekuziba angali hai. Usihofu. Wamekunenea laana, kunaye Mungu anayetunenea baraka. Wamekunenea kushindwa, tunaye Mungu anayetunenea ushindi, kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya! Tunaye Mungu anayetuwazia mema. Mpendwa, usihofu. Daudi amemwona Mungu akimuuliza ampiganie kwa maadui, na ndio maana anazidi na kusema, uharibifu na mpate kwa ghafla, na wafu aliyeuficha umnase yeye mwenyewe, kwa sababu kwa uharibifu aanguke ndani yake. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na ndio maana mara nyingi nasema hivi, unapomchimbia mwenzako shimo, jipime kwanza, kwa sababu bila shaka utaingia mwenyewe. Na ndio maana Daudi anasema, maana bila sababu wamenifichia wafu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Ni kweli unamchimbia shimo yule unayesema ni adui yako, unamchimbia shimo dada ndugu yako kuzaliwa. Mfanyikazi mwenzako, rafiki jirani, chunga sana, kwa sababu Mungu mwenyewe anayetupigania yuko upande wetu. Bwana na atusaidie. Daudi anazidi na kusema, nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Wakati wana wa Israeli, Mungu aliwapigania na kuwaondoa kwa utumwa. Waliimba nyimbo za sifa, walishangilia. Maadui zao wameangamizwa. Kumbuka ya kwamba wamemalizikia pale, na Mungu mwenyewe amewavusha salama wana wa Israeli. Yesu mtetezi wetu. Daudi anazidi na kusema, mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye masikini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, masikini na mtaji na mhitaji na mtu amtakaye. Naam, maskini, mhitaji na mtu amtakaye. Daudi anasema anamuona Mungu, Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, amponyaye maskini na mtu aliye hodari? Bwana wetu ni nani? Na ndio maana Biblia inazidi na kutuambia ni Mungu mwenyewe anayeinua toka mavumbini hadi juu. Bwana na akupiganie, na bila shaka utashuhudia nguvu zake, moyo wako utafurahi na wimbo wa sifa utatoka kinywani mwako. Zidi kuendelea na mbele, mpenzi mtazamaji, ukijua ya kwamba tunaye mtetezi wa haki. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua. Mashahidi wadhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua. Wadhalimu wanapokuzunguka wakikuuliza mambo usiyoyajua, mpendwa, usihofu. Mungu mwenyewe atanena kwa ajili yako. Wanakuulizia kila wakati mambo usiyoyajua, pengine wakidhani utashuhudia uongo. Mpendwa, usife moyo, mwachie Mungu yote, na bila shaka atashughulikia, atayashughulikia kwa ukamilifu, na utakuwa shuhuda kwa wengi. Wananilipa mabaya badala ya mema, wananilipa mabaya badala ya mema. Shukuru Mungu, uliwatendea mazuri, ukasimama na wao wakati wa shida, lakini wanakulipa mabaya. Mpendwa, usihofu. Uliomba na wao na Mungu akasikia maombi na akawajibu kwa usawa, lakini wanakulipa mabaya. Mpendwa, usihofu. Zidi kumwamini Mungu kwa sababu ndiye mtetezi wa kweli. Nampenda huyu Mungu, maana najua ya kwamba kila anaposimama maadui wataanguka, kila anaposimama maadui wataaibika. Zidi kumtumainia Mungu, tumpende huyu Yesu, mtetezi wa kweli. Alisimama na mashujaa wa imani, aliwawezesha kwa mapito magumu, aliwashika mkono na akawaongoza. Nasi bila shaka atatuwezesha, atatuongoza na tutakuwa shuhuda kwa wengi. Mtazamaji wangu, ni kipi kigumu kinachokuzuia kukaa maisha ya kumtumainia Mungu? Yesu kipenzi changu, sina hofu kukaa ndani yake. Amenitoa mbali, ameniwezesha, ameniepusha na mambo magumu. Nami nakutangazia ya kwamba huyo huyo Yesu atasimama na wewe, atakuwezesha kwa mapito yako. Nyakati kubadilika si kitu.
Yesu. Daudi anasema, bali mimi walipoungua yao, nguo zangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Lakini nikijikwaa ufurahi na kukusanya. Naomba kurudia mstari wa 15. Lakini nikijikwaa ufurahi, kukusanyana walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua. Wamenipaparua wala hawakomi. Daudi anamwomba Mungu akijua ya kwamba haijalishi ni mapito ya aina gani amepitia, na ndio anasema maadui zake walimkusanyikia ili waitese nafsi yake, lakini alizidi kumwomba Mungu akijua ya kwamba ndiye mtetezi wa haki, ndiye mtetezi wa kweli. Wakati maadui zako wanapokimbizana nawe, usikimbizane na wao. Wakiteta nawe, usitete na wao, usijipiganie. Kumbuka, vita vyetu sisi kama Wakristo si vita vya damu na mwili, lakini ni vita vya kiroho. Mwachie Mungu naye atakupigania, na bila shaka utakuwa shuhuda kwa wengi. Bwana na akutende wema na akubarikie zaidi na zaidi. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tukuka na ukahimidiwe. Pokea sifa uketie patakatifu enzini. Fuatilia neno lako takatifu, Roho wako akatusaidie kushika mausia yako na kutenda sala na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia katika njia spesheli kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limetutia nguvu katika maisha yetu. Letu ni kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na hakika kwa kuwa yeye anatupenda atatembea pamoja na sisi. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka na wa msaada sana katika maisha ya ukuaji wa Undugu. Mwenyezi Mungu akubariki hadi siku nyingine. Kwa heri ya kuonana.